Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sasa Balaki akaambiwa simama karibu na sadaka yako.
Balak was told to stand near his sacrifice.
Na Balaamu akamwambia, vile unavyosimama karibu na sadaka yako, mimi nitaenda na nitawaona Waisraeli kule walipo.
And Balaam told him, as you stand near your offering, I will go and zoom the children of Israel.
Ni kila mmoja atasimama kwenye sadaka yake.
Now everyone will stand before their sacrifice.
Hapo ndipo wokovu na neema itakapomtokea.
That's when salvation and grace will appear.
Kwa lugha rahisi, if you miss the altar of sacrifice,
Kama ukikosa madhabahu ya dhabihu,
you have missed your tomorrow and your salvation.
umekosa kesho yako na wokovu wako.
You must have the sacrifice in order for you to get the place or the space to stand off.
Lazima utoe sadaka ili uweze kupata sehemu ya kusimama.
So you will only be in your business.
Kwa hiyo utakuwepo katika biashara yako.
Utakuwepo tu kwenye biashara yako kwa sababu una madhabahu unayoinua sadaka.
You can only be in your business because you have an altar where you give.
Madhabahu unayoinulia sadaka itainua maisha mazuri kwa ajili yako.
An altar where you give your sacrifice. It will raise a good life for your sake.
Madhabahu unayoinulia sadaka itainua afya njema kwa ajili yako.
An altar where you give your sacrifice. It will give good health for your sake.
Madhabahu unayoinulia sadaka itainua utajiri kwa ajili yako.
An altar where you give sacrifice. It will.
Na mimi ninakutangazia, inuka uende ukae tajiri katika jina la Yesu.
I pray as your father. Rise, go and be a businessman.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
You receive that grace.
Rudi kwenye kitu kae. Kwa hiyo Balaki akasimama kwenye madhabahu.
So Balak stood in the altar.
Jeuri yake ya kusimama kwenye sadaka yake
Now for him to be proud and stand before the sacrifice is because he created 7 altars.
ni kwa sababu amejenga madhabahu 7 na ametoa ng'ombe wa kiume 7 na ametoa kondoo 7.
And he gave 7 male cows. And he gave 7 sheep.
Lakini alipoenda kupiga kamera
But when he went to Zoom, he did not see the children of Israel.
hakuwaona wana wa Israeli. Na akarudi akamwambia Balaki, siwaoni kabisa.
And he went and told Balak, I don't see them at all.
Balaki akamwambia, mbona uliniambia nijenge madhabahu?
And Balak told him, you told me to create the altars.
Sadaka nimetoa za aina zote kama ulivyoelekeza, kwa nini waoni?
I gave all kinds of sacrifice. The way you instructed. Why are you not seeing them?
Akamwambia, basi tuame hapo shambani twende mlimani.
He told him, now let's migrate this place. Let's go to the mountain.
Walipofika mlimani, mganga wa kienyeji akatoa tena maelekezo.
When they reached the mountain, now the witch doctor gave another instruction.
Kaa kidogo, akasema jenga tena madhabahu 7, toa kondoo wa kiume 7, toa na ng'ombe 7.
And he said, create another 7 altars. Now give 7 male sheep and 7 male sheep.
Na alipokwisha kutoa Balaki, Balaamu akamwambia, njoo usimame karibu na sadaka yako.
And after Balak gave them, now Balaam told him to come and stand by sacrifice.
Mimi ninakuombea kama babako, kuanzia leo mwezi wa 3, mwezi wa 5 mpaka Disemba, usimame kwenye biashara yako.
I pray as your father. As from today, May, up to December, may you stand in your business.
Walioshangilia watasimama kwenye afya zao.
You are going to stand in your head.
Hapo uliposimama sio eneo lako, inatakiwa usimame kwenye eneo lenye afya.
Now where you are standing is not your area. You are supposed to stand in the area of your health.
Hapo uliposimama sio eneo lako, utasimama kwenye eneo la nyumba.
That's not your area. You are going to stand in your business.
Hautapanga nyumba tena katika jina la Yesu.
You will not backslide again.
Rudi kwenye kitu kae. Na Biblia inasema Balaamu akaja akamulika, akuwaona tena wana wa Israeli, akuwaona tena.
And the Bible says, now Balaam came and he zoomed. He did not see the children of Israel. He did not see them.
Ninakuombea kupitia sadaka zako, adui asikuone tena kuanzia leo.
I pray that through your sacrifice, the enemy will not see you from now.
Nini kilichokuwa kinawaziba wana wa Israeli wasionekane na kamera za kichawi?
Now, what was blocking the children of Israel not to be seen from those witchcraft cameras?
Sadaka ya Ibrahimu, sadaka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
It's the sacrifice of Abraham, Jacob, and Isaac.
Watajaribu kwenda kuwaroga watoto wako, watakuta sadaka yako imekuwa wingu kwao.
They'll try to go and bewitch your children, but they'll find that your sacrifice is a cloud that is covering them.
Hivi naongea mtu mmoja hapa, aliinua mikono huko apokee, aliinua mikono huko apokee.
Amen. May you receive.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Lakini Balaamu hakukata tamaa, kwa sababu lengo ni kumdondosha mtu asiyedondosheka.
But Balaam did not give up. But he was because he wanted to make someone who could not fall to fall.
Baba, ninawaombea watoto wangu hawatadondoshwa katika eneo lolote.
I pray that my children, they'll not be fall in the name of Jesus.
Akawaita tena, akamuita tena, akamwambia hapa tunahama location.
He called them again. He called Balaam and he told him, now we are migrating to another location.
Wakaenda tena juu ya mlima mrefu zaidi,
And they went to another highest mountain.
wanatafutwa watu wa kurogwa.
Now they are looking for people to bewitch.
Angalia adui anavyoteseka bila kosa.
Now see the way the enemy is fighting.
Wana wa Israeli hawajafanya kosa kwao, lakini wameona nyota zao.
The Israelites have not made any mistake to me, but they have seen their stars.
Balaki akasema hawa watakuja kutufunika.
And Balak said, these people, now they're going to cover us.
Ninakuombea yeyote anayehangaika kukuweka chini
I pray for you. Anyone who is struggling to put you down, may they be buried before Wednesday in the name of Jesus.
aende akazikwe kabla Jumatano katika jina la Yesu. Piga kelele, sema sadaka zangu zitadondosha maadui zangu.
My sacrifice will fall my enemies.
Usiwe mnyonge kwenye eneo la sadaka.
Don't be weak in the area of giving.
Usiwe mnyonge kwenye eneo la madhabahu.
Don't be weak in the area of the altar.
Kwa hiyo mara ya mwisho Balaamu akamwambia tuame hapa twende eneo lingine.
So, the last time, Balaam told Balak, now let's migrate. Let's go to another area.
Walipofika maelekezo ni yale yale.
Now when they reached that place, the Instructions are the same.
Jenga madhabahu 7.
Create 7 altars,
Toa sadaka wa kiume ng'ombe 7.
7 male cows,
Toa sadaka wa kiume mbuzi kondoo 7.
7 sheep,
Alafu njoo usimame karibu na sadaka yako.
and come and stand beside your sacrifice.
Niangalie.
Now look at me.
Niangalie. Kila mmoja unaniona?
Everyone look at me.
Kwa mara ya mwisho Balaamu akaenda na kamera yake.
For the last time, now Balaam went with his camera.
Lengo ni kuwalani wana wa Israeli.
Now the aim is to curse the children of Israel.
Safari hii sadaka zile zimetolewa kwenye madhabahu hizi tatu
Now this time around, now the sacrifice in these 3 altars,
zimeingia kwenye ulinganifu wa kufungua malango ya maadui kuwaona wana wa Israeli.
now they had opened the doors for the enemy to see the children.
Mara ya kwanza waliona giza, mara ya pili waliona giza, mara ya tatu mganga wa kienyeji akasimama
The third time, now the witch doctor stood and he zoomed the cameras.
akapiga kamera. Alivyopiga kamera akamwita Balaki akamwambia njoo,
And when he zoomed the cameras, and he called Balak and he told him, come, I can see them, but the way I'm seeing them is different from the way you wanted.
nawaona, lakini ninavyoona ni tofauti na ulivyotaka. Hawa watu wamenona, warogeki babu.
Now these people, they are fat, they cannot be bewitched.
Hautarogwa kupitia sadaka zako.
You will not be bewitched through your sacrifice.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Rudi kwenye kiti nimalize. Balaki alitamani kusikia habari mbaya kwamba nawaona wamekonda, nawaona wameshindwa.
Balak desired to hear bad news. That I am seeing them, they are thin. They are defeated.
Lakini sadaka hairuhusu habari mbaya juu yako.
But the sacrifice will not allow bad news upon you.
Wanaroga wote, labda niongee na hawa. Sadaka hairuhusu habari mbaya kwako.
Sacrifice will not allow bad news over you.
Inua mikono yako juu, sema nafuta habari mbaya kwenye maisha yangu.
I refuse all the bad news upon my life.
Kwa hiyo anaambiwa
Now he's being told, I can see them, but not now.
namuona, lakini sio sasa. Huyu nayemuona ni nyota ya Daudi.
The one I'm seeing, now it's the Star of David.
Hao uliotaka kuwalani, kuna mtoto miaka 400 ijayo
The people you want to curse. There is a child in 400 years to come.
nimemwona ana fimbo ya kifalme mkononi na anakuja kukuvunja vibaya.
Now I'm seeing him with the stick of the kingdom. And he's going to break you.
Ninakuombea sadaka zako ziwaone wajukuu zako tayari.
I pray that your sacrifice may see your grandchildren.
Walioshangilia wajukuu zako watafanya biashara kubwa kubwa.
Your grandchildren are going to do big businesses.
Aliyeinua mikono juu, pokea hiyo nyota katika jina la Yesu.
May you receive that star in the name of Jesus.
Piga kelele, sema sadaka yangu itaniweka kwenye nafasi yangu.
My sacrifice, it will put me in my position.
Kwa hiyo
So,
our Lord Jesus,
Yesu wetu
before he was born, 400 years ago,
kabla hajazaliwa, miaka 400 iliyopita, miaka 400 iliyopita, kabla hajazaliwa, before Jesus was born, 400 years ago.
before he was born, kabla Yesu hajazaliwa, miaka 400 iliyopita, tayari mganga wa kienyeji anaitwa Balaamu alishamuona.
Now Balaam had already seen him.
Na akamuona, akamuita aliyemwajiri akamwambia, mwanangu jamaa anakuja ni noma.
And he told Balak that someone is coming.
Namuona huyu jamaa ni mfalme. Sasa
Now you
wewe ni mnyonge mno.
are too weak.
Kama Yesu Mwokozi mganga alimuona miaka 400 kabla hajazaliwa.
If Jesus was seen by witch doctor 400 years before he was born,
Wasione ndoa yako wewe.
will they not see your marriage?
Na asema wasione afya yako.
Will they not see your health?
Geukia jirani yako mwambie acha maneno, weka mziki babu. Mwambie wanaona, waganga wachawi wanaona.
The witches, they see.
Lakini kinachowazuia
But what prevents them?
ni agano.
It's the covenant.
Kwa sababu dhabihu ni agano.
Because the sacrifice is a covenant.
Hawa watu watapokea kwa haraka katika jina la Yesu. Hivi ndio kitu moja. Jamaa moja
One guy,
alifanya upuuzi.
he did some foolishness.
Fanya upuuzi tu.
Just foolishness.
Mungu kamwambia nenda Ninawi.
God told him, go to Nineveh, and he refused.
Akagoma. Akasema najua Mungu ni mwenye rehema.
I know that God has mercy.
Na anaenda kunionyesha kule alafu atawasamehe watu.
Now he's telling me to go there and he's going to show them mercy.
Sasa Mungu akamfanyia tiza. Sema amen.
Now God decided to do a tease on him.
Anapokimbia kwenda Tarshish,
As he was running to Tarshish,
akaandaa nyangumi tayari. Kwa hiyo machafuko akatokea kwenye meli na nini, wakamchukua akamrusha baharini, akaingia ndani ya tumbo la nyangumi.
now he entered inside the stomach of the fish.
Ndio, na unajua nyangumi peke yake ndio samaki mkubwa kuliko masamaki wote.
And you know the shark is the biggest fish than all the fish.
Geukia jirani yako mwambie tatizo gani kubwa ambalo limekumeza wewe?
What is the big problem that is swallowing you?
Mshike bega mwambie sadaka yako itakutoa ndani ya nyangumi.
Tell your neighbor that your sacrifice will bring you out of the fish stomach.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo. Sasa Jamaa alipoingia ndani ya nyangumi.
Now, When the guy was inside the stomach of the fish.
Hebu niangalie hapa kabla sijapiga hatua sehemu nyingine. Jamaa alipoingia ndani ya nyangumi,
When he was inside the stomach of the fish,
akaanza maombi.
now he started to pray.
Ndio maana kila siku nakwambia wewe omba sana.
Every day I tell you, pray a lot.
Maombi ni excellent, ni nzuri mno, na usiache kuomba.
Prayers are very good.
Siku ukiacha kuomba wewe ni mfu. Omba na omba sana.
Pray and pray a lot.
Hata wewe uliyepiga makofi pokea hiyo neema. Omba, omba sana, lakini maombi yote yanasafiri kwa sadaka.
But all prayers travel when connected with the sacrifice.
Kwa hiyo jamaa alipofika ndani ya tumbo la nyangumi,
Now, as he was inside the stomach's fish,
akaanza kumwomba Mungu.
he started to pray to God.
Akaanza kumpamba Mungu.
And he started to tell God.
Na amueleza Mungu uzuri wake.
And he told God all his good praises.
Ule mstari wa kwanza, Mungu kabinya kimya.
Now, God was quiet.
Akaingia mstari wa pili, mwanangu kamfagilia mzee. Na mzee ukimsifu anashuka, unajua.
And you know, when you praise God, he comes down.
Na Yona alijua kanuni ya kwamba mzee yeye anakamatwaga tu kwenye sifa. Kumbe hakujua kanuni ya pili. Sema amen.
So Jonah knew that
Geukie jirani yako mwambie kuna kanuni ya pili.
there is a second principle.
Mwambie kuna njia nyepesi ya kumshusha Mungu zaidi ya maombi.
Do you know how to bring God down other than prayers?
Kila siku nawaambia sisi tunaomba sana, alafu tukimaliza maombi kinachoshukaga ni Mungu au wachawi? Ha? Nilimaliza kuomba, nimeomba enzi hizo.
I prayed a lot.
Nimeomba, nimeomba, nimeloa.
I prayed.
Yaani kuanzia saa 4 niko kwenye maombi na kamata. Sasa siku hiyo mimi ndio niwachokoza hata wale mababu wa kijijini. Maana siku hiyo nilitembea hadi na fimbo na tandika. Kumbe na watandika mwanangu, nilivyokuja ile saa 8 inakaribia nikaingia kulala. So walikuja wote, walinishughulikia. Sema amina. Mimi unajua sitaki mambo yenu. Hivi naongea mtu mmoja.
Am I talking to someone?
Naongea mtu mmoja hapa. Aliyeinua mikono juu atapokea hiyo neema.
May you receive that grace.
Sasa niangalie na kumaliza.
Now look at me.
Yona akaingia mstari wa pili.
Now Jonah came to the second statement.
Akamtukuza Mungu.
And he was telling God,
Mzee, I don't care. Anaendelea na shughuli. Na mzee ni kauzu. Yani mimi nikifika kwa Mungu nitamuuliza hivi Mungu, hivi wewe ukoje? Yani sometimes analeta mvua hapa, mafuriko hapa, anakausha mazao ya watu na hana shida. Sema amina. Alafu anasema sote sisi ni kazi ya mikono yake. Anamuuliza mzee, hivi wewe ukoje? Si ulete tu mvua inyeshe tu kote alafu jua ubalance. Yaani huyu yuko ICU. Huyu yuko anakula bata India. Mungu, kwani kuna nini? Haki ya Mungu nikifika mbinguni nitamuuliza mzee, mbona wewe nikauzu sana? Lakini na mimi nimechukua roho yake. Mimi nikauzu, sema amina. Mimi nataka kuanzia leo uwe kauzu ili maadui zako asikushike.
be a funny person so that you are
Aliyesema mimi napokea roho ya ukauzu kama Mungu. Hivi ndio kitu moja.
Amen.
Niangalie na kumaliza.
Now look at me.
Akaingia mstari wa 3.
So he came to the third statement and he praised God.
Kamsifia Mungu. Unajua wewe ndio uliziumba mbingu na nchi.
You know you created heaven and earth.
Matendo yako yanatisha.
You are one and you divided the sea.
Uligawa bahari ya Shamu. Na mimi naomba unitoe ndani ya nyangumi.
May you remove me out of this fish.
Mungu kabinya kimya. Mgeukie jirani yako mwambie kimya.
Now God was quiet.
Kaenda mstari wa 4.
The fourth statement, he praised God, but God was still quiet.
Kamsifia mzee. Mungu kimya. Kaenda mstari wa 5.
The fifth statement, the sixth, the seventh.
Kaenda wa 6. Kaenda wa 7.
But
Alipofika wa 7 akawaza akasema, hapa mtoto wa mjini atishiwi nyau.
the seventh one, he thought and said,
Sema amina. Akarudi mstari wa 8 akasema hivi, na watu watendao wanaopenda na kutenda mambo ya ubatili wanajitenga na rehema zao wenyewe. Manake wasiojua kutoa sadaka wanajitenga na rehema zao wenyewe.
those who don't know how to give. Now they separate them from their own mercies.
Hawataki kunielewa. Sasa alipoingia mstari wa 8 ikabidi mzee akae attention.
Now in the eighth statement, now God was attention.
Anaona kama je ameingia kwenye kanuni inayotakiwa ili atoke ndani ya nyangumi.
And he was wondering if he was in the right principle.
Unaweza ukakaa na hayo magonjwa miaka,
So you can be in that sickness for years.
na sio kuomba uombi, na sio kwamba unaomba vibaya.
It's not that you don't even pray.
Tatizo ni kwamba maombi lazima iwe na kanuni ya dhabihu.
But the prayer must have the principle of a sacrifice.
Ukweli ndio huo, na mimi nitawaambia ukweli.
That's the truth, and I'll always tell you the truth.
Baadhi yenu hapa najua mkija kupata hela
Some of you here, when you get money, you will remember me.
mtanikumbuka. Na mimi nakuambia ukipata usile mwenyewe, napambana sana kwa ajili yako.
I pray that when you get money, may you remember me.
Na pepo la pesa halitolewi kama hii tuliokuwa tunachomoa hapa. Haya ni ya magonjwa yanayonyima watu kuolewa na usingizi ya pesa inatoka kwa kanuni. Wewe hata ugaragazwe hapo utagaragazwa mpaka ujifiche nyuma ya bango kule. Ukitoka huna hela. Sema amina. Hawa watu basi mimi nimeachana wewe, ngoja niongee huko.
Amen.
Hivi mgeukie jirani yako mwambie hiyo pepo ya
That's demon.
hawataki, basi nimeachana wewe. Hivi niongee tu moja hapo.
Alipofika mstari wa 8
Now in the 8th verse,
akasema watu wanaopenda mambo ya watu wanaofanya mambo ya ubatili
he said that those people who love blasphemy,
wanajitenga mbali na rehema zao wenyewe.
now they separate them from their own mercy.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Alafu mstari wa 9 sasa ndiye akaingia kwenye kanuni.
In the 9th verse, now that's when he entered into the principle.
Kumbe angeingia toka mwanzo, angeshatoka zamani.
No, if he had started from the principle, he could have come out.
Unaposhindwa kutoa dhabihu, unashindwa kutoka kwenye mateso yako mapema.
When you are unable to give the sacrifice, you don't come out of that trouble.
Geukia jirani yako mwambie shtuka, toka mapema babu.
Now come out early.
Hivi naongea mtu mmoja.
Amen.
Mstari wa 9 akasema, nami ukinitoa ndani ya nyangumi nitakutolea sadaka na dhabihu ya kushukuru nyumbani mwako.
The 9th verse, he said that when I come out of the stomach fish, I'm going to give sacrifice and offering to thank you in your house.
Mungu aliposikia sadaka akainuka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi.
When God heard about the sacrifice, now he came out of the throne and he told the fish, now go to the dry land.
Akamwambia nyangumi, toka hapo ulipo, nenda pwani, mpeleke Yona haraka kwa sababu nina ishu naye.
Take Jonah to the dry land.
Mungu anakuwa na ishu na watu wanaotoa sadaka.
Now God has issues with people who give sacrifices.
Waliosema mimi nawapokea hiyo neema katika jina la Yesu.
May you receive that grace.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, Yona alipofika kwenye kutoa sadaka,
Now when Jonah said about giving,
nyangumi ikaenda moja kwa moja ikamtapika pwani.
now the fish went and vomited him in the dry land.
Kwa nini namtapika wakati wa sadaka?
Why did it vomit him when it was time to give the sacrifice?
Mungu anafanya agano na wanaotoa dhabihu.
God makes a covenant with those who give.
Unaweza ukachelewa sana kwenye maisha yako.
You can delay a lot in your life.
Na ukiung'ang'ana ho, unajua,
And you struggle so much.
sijui kanisani wanapenda hela, wanataka hela zangu.
And you say in the church, they love money and they want my money.
Wewe una hela za mchungaji kutaka. Mimi ninachotaka kwako, nimechoka na hali yako ngumu ya maisha, nataka nikusaidie.
I want to help you to come out of that state of not having money.
Tukubaliane ya kwamba baba yenu nina upako, baba yenu nina wito, baba yenu nina Mungu, baba yenu nina unabii, baba yenu nina uponyaji, nina kila.
Let's agree that I am anointed. I have a calling. I have a God. I have prophecy. I have healing, and I have everything.
Si huyu nimemponya sasa hivi, wewe ndio umemponya au mimi? Huyo mama alikuwa amekaa hapo, nimemponya sijamponya? Unaona hata hiyo una wivu. Nimemponya sijamponya?
You have healed them.
Geukie jirani yako mwambie mkunga amejaa kila kitu.
Turn to your neighbor and tell them the prophet is full of everything.
Lakini
But
hakuna maombi nitakayokuombea
there's no prayer that I can pray for you.
ya wewe kwenda kutajirika kama hautahusika kujua namna kumtolea Mungu.
For you to go and be rich. If you don't know how to give to God.
Narudia mwisho, hakuna maombi ambayo mtu wa Mungu atakuombea ya wewe kwenda kutajirika.
Lastly, there is no prayer that a man of God can pray for you. For you to be rich.
Kama maombi peke yake ingekuwa inaleta utajiri,
If prayers alone could bring richness, I could be rich a long time ago.
hey, Makondeko ningekuwa tajiri. Maana naweza nikaomba.
Because I can pray.
Kuna wakati niliamka tu
There's a time I just woke up
nikaanza kuwakamata matajiri wote mtaani.
and I started to catch all the rich people in the street.
Niliwakusanya ile wiki maombi ya siku 7. Nilipomaliza mwenye nyumba akanigongea, unahama kwenye nyumba yangu unanipa hela, sina hata shilingi 10 na nimekusanya matajiri.
I gathered them,
Unajua mimi nataka Mungu akusaidie.
drained. I want God to help you.
Yaani nakamata na pesa zao zote. Eti Biblia inasema kwamba eti pesa za wasio haki zitakuwa fidia za wenye haki. Kwa hiyo nikasimama kama mwenye haki na kusanya wote wanaokunywa pombe baa, pesa zao nazichukua. Nachukua kabisa, naona nachukua, nikimaliza nimechoka, sina hata shilingi 10. Nikasema hii ni biashara ya ujinga. Sema bila kusikia. Hivi naongea mtu mmoja hapa. Ukitaka kuzikusanya
Now, if you want to collect the money, know how to give.
jua namna kutoa. Mimi nakusaidia, hata huyu mama si angepokea haraka.
I'm just helping you.
Unaona ikifika wakati wa sadaka, mwingine hapa yupo kwa wakwe, mwingine hivi anaota yuko makaburini. Ila ikifika hapa wakati nimeanza kutabiri, utasikia professor niache. Endelea. Sema bila kusikia. Nikifika hapo nabii mnaniambia endelea. Hivi ndio kitu moja hapo. Mimi nataka Mungu achilie juu yenu. Inua mkono wako juu, sema sadaka yangu ni nyumba yangu.
May God release blessings. My sacrifice is my house.
Sadaka yangu ni agano yangu.
My sacrifice is my covenant.
Sadaka yangu na huwezi ukaishi duniani bila hela.
On earth we live. And you cannot live on earth without money.
Ndio maana ukijifanya mlokole too much, watu wote watakuona chizi.
If you are assigned too much, people see you like a mad person.
Ukiwa umeokoka alafu una mziki, una mzigo, watu wote wanakuona kama Mungu huko duniani. Unaona mtaki, nataka uwe na hela duniani.
I want you to have money on earth.
Aliyesema mimi hata uinue mkono juu pokee pesa katika jina la Yesu.
May you receive money.
Sasa sisi walokole
Now, most of us who claim to be saved,
tunajua Mungu ni wa matatizo na probleme.
we know that God is a God of problems.
Geukie jirani yako mwambie probleme. We mama, wewe nani yuko Tanga? Somewhere Tanga. You.
Hata sijui kama ana nani. Ngoja basi, ngoja tuongee naye. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Am I talking to someone?
Yaani ni tukikaa, unaona tunavokaa.
You see the way we sit here
Yaani kanisani tumejipembua tu ya kwamba sometime kaeni kanisani usikae hivi.
in church.
Mimi unajua sipendi mambo yenu. Hii mambo ya kilokole ya kukaa hivi, hata kaa hivi, tajiri anakaa hivi. Sema amina kwa sikie. Hawataka hata kunielewa. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Wewe umevaa nani? Mimi naachana na mambo yenu, mimi hata sitaki mambo yenu. Mimi nataka Mungu awabariki. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Tajiri akai, unakuta watu wamekaa tu, wanaume wamekaa utadhani wanauza uduvi. Yaani watu wanakaa kanisani wako tu hivi. Alafu kule nje wana michepuko, huko wanajifanya watakatifu, hawana hela. Ngoma unakaa hivi. Mtu mwenye hela anakaa hivi, alafu hata akijikuna, hajikuni kwa haraka haraka. Sema amina. Nijikune uone tajiri anavyojikuna. Achana mimi, kila mmoja ajikune kivyake. I love you. I love you. Nakutabiria kama babako uende ukajenge nyumba.
I prophesy as your father, may you go and build a house.
Nakutabiria kama babako uende ukaolewe.
Go and be married.
Aliyesimama akapiga kelele apokee pesa katika jina la Yesu.
May you receive money in the name of Jesus.
Hivi naongea na matajiri ndani ya nyumba. Baba, naomba wape watoto wangu hela.
May you give my children money.
Aliyesema mimi na wachawi wasikuone tena. Mwisho, fanya kazi ya Mungu.
Lastly, do the work of God.
Wangapi wako tayari kufanya kazi ya Mungu?
How many of you are ready to do the work of the Lord?
Wengine hamtahubiri kama ninavyohubiri.
Some of you cannot preach the way I do.
Wewe una uwezo wa kuwa speaker kwa baba. Unaweza ukageuka kuwa speaker kwa baba yako.
But you can be just like a speaker to your spiritual father.
Wewe ukasukuma sauti yangu ikawafikia watu wengi duniani sasa hivi.
You can push my voice to reach many people in the world.
Hii sauti unayoiona tunaabudu na watu nchi 72, tunatumia mamilioni ya pesa.
We enter into expenses so that we can reach millions of people all over the world.
Na ndio maana unaona hapo unafundishwa partnership.
That's why we teach partnership here.
Ndio maana unaona wakina Yusuf walikuwa ni mapartner.
That's why Joseph was a partner.
Yusufu wa Arimathaya alikuwa hahudhurii ibada kwa Yesu.
Joseph of Arimathea was not attending service.
Lakini Yesu alipokufa, wakina Petro walikuwa wananena kwa lugha, hawana hela.
But when Jesus died, now Peter was speaking in tongues.
Yusufu alikuja kuondoa aibu.
Now,
Naomba uwe muondoa aibu kwenye nyumba ya Mungu.
may you be the one who
Wangapi wanasema nitaondoa aibu kwenye nyumba ya Mungu?
I will remove shame from the house of the Lord.
Maana baadhi yetu tunafurahi tukisikia nyumba ya Mungu kuna uhitaji. Wengine wanajua tu kwenye nyumba za watu waliokoka ni nyumba za watu wenye shida. No, Yusufu aligundua kwamba mwili wa Yesu utadoda msalabani, kwa sababu hata mazishi yanahitajika hela.
Now, even burying is an expense.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Hata mazishi yanafanya nini?
Even burying is an expense.
Yeye alipogundua mwili uko msalabani,
Now, when he knew that the body of Jesus was on the cross,
alienda akauliza tu, mnataka shilingi ngapi?
he went and asked, how much do you need?
Kaburi ni shilingi ngapi? Kushushwa shilingi ngapi? Sanda shilingi ngapi?
He asked all the expenses.
Hao ndio watu tunawataka kwenye nyumba ya Mungu.
Now, those are the people you want in the house of the Lord.
Inua mkono wako juu, sema napokea roho ya Yusufu Arimathaya.
I received the heart of Joseph of Arimathea.
Watu wanaofadhili injili hawaangalii gharama.
Now, those people invest in the gospel, they don't see the expense.
Watu wanaojua mtu wa Mungu anakula, mtu wa Mungu ana TV, mtu wa Mungu ana radio. Injili ni gharama, mtu yeyote asikudanganye.
The gospel is expensive. Let no one lie to you.
Na tutaondoka tuende kwa watu wataskalaga kwenda kutupa hela. Tutaenda kwa Wasafi kutupa hela. Tutaenda kwa kina Alikiba kutupa hela. No, hela tutatoa sisi. Kwa hiyo unapoambiwa sio kwamba hata kwamba unalazimishwa, hapana. Lakini uwe na roho ya Yusufu wa Arimathaya.
You are not being forced. But have the heart of Joseph of Arimathea.
Muda wote unapotoa sadaka zako zinakukomboa, lakini sadaka zako zinafanya kazi ya Jehova.
Your sacrifice will redeem you. But at the same time, they are doing the work of the Lord.
Unaona hao wachoyo hawataki, hao waliokaa kwa. Sadaka zako zinafanya kazi ya Jehova.
Your sacrifice are doing the work of the Lord.
Mimi ninakuombea Mungu azikumbuke sadaka zako.
I pray that may God remember your sacrifices.
Mwenyezi Mungu, nimeombea watoto wangu.
Lord, I pray for my children.
Kila siku wanapanda mbegu kwenye madhabahu hii.
Every day they plant seeds in this altar.
Ninawabariki katika jina la Yesu.
I bless them in the name of Jesus.
Na hata leo wanapofika kwenye madhabahu hii na watakapoendelea kutoa kwenye madhabahu hii, naomba madhabahu iwe ushahidi kwao ya kwamba unaenda kuwabariki, unaenda kuwainua, unaenda kuwatendea makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Even today as they are coming to the altar, and as they continue to give in the altar, may the altar be their witness that you are going to bless them. You are going to raise them. They are going to do in the name of Jesus.
Ukiona mtu wa Mungu anasimama mbele na anakuelekeza habari za ukombozi wako,
When you see the man of God, he's standing and is instructing on your deliverance.
anakuelekeza omba, toa sadaka, fanya ibada.
They are telling you to worship, to give sacrifice.
Uhitaji wake ni wewe uweze kukombolewa, na ukombozi wako lazima uweze kuapply kanuni.
Now your deliverance, you must apply the given principle.
Narudia, ukombozi wako lazima uweze kuapply nini? Haujanielewa? Nasema ukombozi wako lazima uweze kuapply nini?
Your deliverance, you must apply the principle.
Mshike jirani yako bega, mwambie Apply kanuni.
Apply the principle.
Nataka tuweze kumwabudu Mungu.
I want us to worship God.
Wangapi wako tayari kumwabudu Mungu kwa sadaka zao?
How many of you are ready to worship God through their sacrifices?
Alafu niwape maelekezo ya operation ya kesho.
So that I can give you instruction on tomorrow's operation.
Mimi nawavusha na tutavuka, tutaenda.
I'm going to cross you over.
Hii ni madhabahu ya mabilionaires.
Now this is an altar of billionaires.
Alafu hii ni madhabahu ya mamilioni ya watu, maelfu, malaki ya watu walioinua mikono juu, imekuwa tayari katika jina la Yesu.
There are a lot of people, millions of people. Amen.
Usijione mnyonge.
Don't see yourself as a weak person.
Kama hauna,
If you don't have,
usijihukumu ndani ya moyo wako.
don't judge yourself.
Furahi, jiungamanishe na wenye navyo.
Just be happy and connect to those who have.
Fanya ibada, mwambie Mungu hii ni ibada na mimi najiungamanisha, niko hapo hapo miongoni mwao.
Tell God this is a service, I'm among them.
Tatizo wewe hauna na unawachukia wenye navyo.
The problem you don't have and you envy those who have.
Mgeukeje na kumpungia mkono, mwambie hapana.
Wave to your neighbor and tell them no.
Aina ya dhabihu ni aina ya mtu wa kesho.
The type of sacrifice is the type of tomorrow person will be.
Sadaka kubwa unayoinua
The big sacrifice you give is your big business that you desire.
ni biashara yako kubwa unayoitamani. Msidanganyike.
Don't be lied to.
Mungu adhihakiwe.
God is not being blasphemed.
Mok. Kwa kuwa apandacho mtu
Because whatever you reap is what you sow.
ndicho anachovuna. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What you sow is what you reap. Kile unachopanda kile ambacho utakivuna. Baba, ulete mavuno kwa watoto wangu. Na mimi kila napokutolea leo usiniache katika utoaji wangu.
Every time I give, don't leave me.
Kumbuka dhabihu zangu na sadaka zangu.
Remember my sacrifices and my offerings.
Ukiacha kuhubiri kwangu na kila kitu.
Leaving my preaching and everything.
Kila aina ya dhabihu ninayotoa
Every kind of sacrifice I give, may it be a good scent.
ikawe harufu ya manukato. Kila aina ya dhabihu ambayo watoto wangu wanaitoa ikawe harufu ya manukato.
Every sacrifice my children give, may it be a good.
Mikono hii inayofunguka kutoa iwe ni mikono inayokwenda kufunguka kupokea.
These hands that I give, may it be the hands that are going to receive.
Najua mioyo yao kwa ajili ya kupanda mbegu.
I know their hearts for the sake of planting the seed.
Mbegu zao ziote asap, ziote haraka na zisichelewe.
May their seeds grow quickly.
Ziote haraka na zisichelewe.
May they grow quickly and not be delayed.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Ni wakati sasa tunamtolea Mungu, na ningependa uweze kujiunga pamoja nasi katika kutoa,
Viewers all over the world, it's our time to give. I want you to connect with us as we are giving our offering.
na Mungu atakubariki na kutenda kwa mema.
And God will bless you and do you good.
Unaweza ukatumia hiyo namba hapo ya Voda,
Yeah, +255
763 763
763 7 +255 763
19 19 21.
19 19 21.
Sadaka zako zote zimekuwa acceptable na zimekubalika katika jina la Yesu.
All your sacrifices, they have been accepted, and they have been accepted in the name of Jesus.
Amen.